Tumbili,
Inakuwaje mzee kama mia?
Uko freshi barida?
Niko freshi baba yo, inakuwa vipi?
Mi niko poa bosi wangu.
Niko poa. Umenipigia sasa nikiwa kwenye matatu bro.
Unafaa nini kwa matatu saizi bwana?
Ah, si unajua maisha ya economy imekuwa ngumu, imebidi sasa.
Watu wa BMW hawapandi matatu, tukubaliane.
Eh, ni matatu ya
Ukiwa na BMW upandi matatu.
Ni matatu ya BMW. Nimeangalia lebo kwanza before niingie.
Ndo sishukishe dau.
Ah, ni BMW and above. Lazima iwe na lebo ya BMW.
Ndugu yangu, uchumi umekupeleka mbio mpaka ukauza gari.
Ah, jua hata sijauza imemelt.
Aha, joto Nairobi.
Eh,
Ulipaki nje ukirudi kuangalia iko.
Kidogo nimepata tu sasa ndo taya ndo inamalizia.
Karibu sana Tumbili ndani ya Radio 47.
Nashukuru sana kaka.
Uko hewani.
Ah, wananisikiza Wakenya wote.
Wakenya milioni 47 wanategea show sasa hivi.
Ndio hivyo, ukisema milioni 47 inamaanisha mpaka namba 1 yupo.
Yupo ndani bro, yupo ndani, hajasafiri bado.
Hewani. Haya. Wacha nimsalimie tu Rais, habari?
Mzuri sana.
Niambie kakangu.
Mbona kijana, mbona kijana alikuona ukiendesha kiatu?
Ah, unajua mjini lazima tutafute bro.
Nani umeanza kufinya kompyuta upate dola?
Rais, ulituambia tunafinya dola lakini haukutuambia ni button gani.
Wewe kijana sikiza. Mambo ya serikali wachia serikali.
Haukutuambia ni brand gani ya kompyuta tunatumia. Rais, tumefinya zote.
E bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Eh.
Napigia Mkenya alafu anatuambia incident moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anakumbuka.
Ehe.
So tupe ile ambayo iliwahi kutokea Tumbili.
Ambayo sitowahi sahau.
Ehe.
Yes.
Unataka iwe gani? Unataka ya sadness ama ya furaha? Unajua mimi kila kitu
Ya furaha nzuri. Ya furaha nzuri. Unajua tunamaliza siku, tumalize siku na furaha.
Mimi ile ambaye mpaka sasa hivi siwezi kuamini. Ukiachia ile kwamba sasa hivi namiliki BMW. Ni ile nilipata simu nilikuwa upcoming bro, you know me, nimekuwa upcoming, nimeanza hii game ya stand up comedy mwaka 2012.
Ehe.
Sasa mimi niko upcoming bro, na nimepigiwa simu kutoka Marekani ya kwamba nafaa kuwakilisha Kenya pale kwenye stand up comedy show fulani pale Marekani bro.
Na umekuwa upcoming the longest.
Nimekuwa upcoming the longest, lakini pia unajua ukiwa upcoming na utamu wake watu wanakuwa na less expectations from you but you are doing big.
Au sio?
Ndio hivyo.
So ulipokea simu lini?
Ni mwaka wa 2017.
2017.
Mwezi ni wa 4.
Simu ikaingia katika simu yako.
Nikaingia pale kwanza walipiga na Facebook.
Ehe.
Pale inaitwa Messenger. Unakumbuka hiyo app ya Messenger?
Facebook Messenger naikumbuka.
Ndio ile bro. Sasa unajua mimi nilikuwa nisha nyimwa show pale Uingereza, pale Marekani, pale Uingereza Manchester kuna show ambayo inaitwa Comedy at King Kong.
Ehe.
Nikaenda pale kwenye embassy wakaninyima visa.
Akia nani?
Sasa hii hapa nikapata kutoka Marekani, mtu ananiambia bla bla bla, tumekuwa tukifuatilia wewe ni mcheshi ambayo tungependa sana ukuje Marekani uwakilishe nchi ya Kenya kwenye hii comedy festival.
Ehe.
Yes.
Sasa mimi nikajiangalia kwanza nikadhani utani kwa sababu alikuwa mwanamke.
Oh, ulidhani ni watu wa Lang'ata.
Ah, nilidhani ni watu wa Kamiti wameboeka, nikasema wacha tujaribu huyu leo. Wanitumie Google Map nijipate kwenye gate ya Kamiti bro.
Au sio?
Ah, unajua sasa nikasema nikauliza maswali pale nini, hata namba yao walinipa, lakini sikuisave mpaka nilipo land pale wanaita JFK.
JFK.
JFK. Yes.
Hey,
John JF Kennedy International Airport.
Kennedy International Airport, eh?
Ndio ile pale bro, mimi nisha touchdown pale.
Ehe.
Kaka ulienda?
Mimi nilienda, unajua watu waaminigi, nina visa, working visa, na unajua mimi I think I'm the only artist from East Africa ambaye ako na working visa ambaye alienda kuperform nayo.
Na isha expire.
Ili expire mwaka wa 2022.
Na ulienda mara moja?
Nilienda mara moja, nikakaa pale kama miezi 3 hivyo. And it was a paid tour.
Mwanangu, mbona ulirudi?
Yeah, so unajua mimi nina wana bro, nina wana.
Mbona ulirudi ndugu yangu? Mwenzako yule wa samaki anaitwa nani yule?
Nani huyo?
Wa samaki?
Huyu ambaye anacheka.
Oh, Owago Onyiro.
Owago Onyiro alienda na hajairudi.
Unajua kuna mida fulani, kuna ukiwa super excited, mimi sidhani kuna kitu yoyote wanga inani excite bro. Mimi ukinipa nafasi hata nikuje kwako utaona tu nina haraka tena ya kutoka, yani hata kama una nyumba kali vipi.
So ukafika Marekani?
Nilifika Marekani nikapiga shughuli pale. I was being paid at that time it was $2,000 per 30 minutes performance.
Okay.
Wewe.
Yani nilikuwa na hela bro.
Alafu hizo hela zote ukazila huko huko.
Kazimaliza kwa keg. Sasa kijana.
Unajua mentality ya Waafrika, mtu atakuuliza ati wewe ukiwa msanii ulikuwa unalipwa pesa mingi, sasa unatuomba pesa, ulipeleka wapi pesa?
Ehe.
Hawafikiriagi that at that time na responsibilities pia.
Au sio?
Okay.
You are not, hauko unalipo unaziweka, unalipo unaziweka, una
Unalipa bills.
Yeah, sure.
responsibilities, unaona? Ewe tuna wazazi, wewe una biashara zako bro, lazima uzipanue, una mke, una watoto, unanielewa?
At the same time kuna mashabiki wanaokuambia kuna matanga fulani, kuna harusi.
Manzi, sasa hivyo pia unajua pia baadhi ya watu ambao walikuwa wananipigia masimu pia ni wasanii wale walikuwa juu yangu wale, unaona?
Okay.
Watu kama kina DJ Shiti walikuwa wanalia kila siku.
Sasa ndugu yangu naye amekwambia utaje majina. Tumbili ni nini? Si kila mtu ana wakati wake wa kulia.
Ukamwokolea
Sasa unajua lazima come through for a brother cause
kwa mpigo.
Si hata wewe Sugar bwana come through sana kwako na asemi atangazi.
Unajua tena ni ile you come through for a brother, una come through for nani? For mwalimu, alafu ikifika wakati wa wewe unataka nani usaidizi, mwalimu anasema yeye sasa ndiye ako vibaya kukuliko.
Msaada.
Kwa heri.
Unajua huo mchezo.
Bwana Tumbili, shukrani sana kuongea nasi bro.
Nashukuru sana bro, mnapiga shughuli fine sana.
Kwa mpigo tena zaidi.
Shukran sana, shukran.